Kwa hiyo ndugu zangu, na sisi leo hapa tumekuja kutoa elimu kwa wanawake wenzetu kwamba tusikae tu bure, kila unachopata jaribu kukitoa kwa jamii. Sasa sisi madiwani tumeona kila kitu tunachokipata tumejitolea kutoa kwa jamii kifike, ili kumsaidia rais wetu Mama Samia Hassan jinsi anavyotupenda sisi akina mama, na sisi tunavyojua kwamba akina mama ndio jeshi kubwa. Tusitegemee akina baba. CCM hoye! Samia hoye!
Jamani, kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa madiwani wote wa viti maalum wa jimbo la Kinondoni. Nani kama mwanamke? Tunashukuru sana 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 kwa kauli mbiu ya mwezeshe mwanamke. Mwanamke ndo mpango mzima, mwanamke ndo dereva wa familia, mwanamume ni konda wa daladala, mwanamke ndo dereva. Nani kama mwanamke? Alipokuwa mwanamke na wanaume wapo. Tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Alipo mama na majemedari wake wapo. Leo tunaipongeza sana manispaa ya Kinondoni na madiwani wetu bingwa kwa kutukumbuka kata yetu ya Kawe. Asanteni sana na karibuni sana.
Andrew Mboya. Nipo hapa kwa niaba ya mganga mfawidhi wa kituo cha Kawe ambaye amesafiri kikazi. Kwa kweli siku ya leo imekuwa siku ya baraka sana, tumefarijika kwa ugeni huu, na kwa niaba ya uongozi wa kituo napenda sana kuwakaribisha mjisikie mpo nyumbani. Kwa kweli mmekuwa faraja kubwa kwa wanakawe, na sisi kama wanakawe tunawakaribisha na tunapenda kutoa shukrani zetu kutoka moyoni kwa ugeni wa leo. Aidha, ningependa kumshukuru waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Kinondoni kwa kuweza kutukumbuka wanakawe.
Kwa majina naitwa diwani wa manispaa ya Kinondoni, diwani wa viti maalum manispaa ya Kinondoni. Tuko katika ziara yetu ya kituo cha afya cha Kawe kwa ajili ya siku ya mwanamke duniani. Tunaona uboreshaji wa utengenezaji wa barabara na kutanua mitaro. Hii ni moja ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Inasaidia na kuondoa changamoto wananchi wanapokuja katika kituo cha afya. Tunakuwa na barabara pana na mifereji ambayo ilikuwa inatoa maji sasa hivi inapitisha. Kwa kweli tunaipongeza manispaa yetu ya Kinondoni na tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia.
Jina naitwa Potpoti Yusuf Ndanga, mimi ni katibu mwenezi wa CCM wa kata Kawe, ndio mwenye dhamana ya kukisemea chama kwenye kata yetu hii ya Kawe inayotengenezwa na wilaya ya Kinondoni yenye majimbo mawili, jimbo la Kawe na jimbo la Kinondoni yenye kata 20. Kwanza naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana madiwani wa viti maalum wanaotokana na wilaya yetu ya Kinondoni ambao wameungana kupitia majimbo mawili yenye kata 20. Madiwani hawa kina mama wamejitolea kwa dhati, kwa moyo wa dhati, kwa moyo thabiti, kwa kuhakikisha kuwa wanamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, lakini pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuja kutuunga mkono kwenye kituo chetu cha afya Kawe. Kama mnavyojua, Mama Samia alitoa pesa takribani milioni 500 kutokana na fedha za tozo, lakini hawa ndugu zetu madiwani nao wamejichangisha, wameangalia huku na kule, wamepambana, wamehangaika, wametuletea vitu na facilitate mbalimbali kwenye kituo chetu cha afya, kwa kina mama wanaojifungua, kwa baba na sisi watu wa kawaida na watoto, wameleta vitu vya aina mbalimbali. Madiwani hao wameupiga mwingi sana. Na hii yote inatokana na kwenda kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Wao dunia kilele kile hakijatimia, lakini leo wameanza na kata Kawe, leo wameanza na jimbo la Kawe, leo wameanza na mkoa wa Dar es Salaam na leo wameanza na Kinondoni. Mama zangu, sina cha kuwalipa. Hakika mmeenda kufanya kazi ambayo wanawake wenzenu waliwaamini na kuwachagua kuwa madiwani wawakilishi katika kata zao. Nawapongeza sana wakina mama, Mungu awabariki, tuko pamoja. Mmeweza, mmefanya na mmefanikiwa.
Sana kwa viongozi wangu, madiwani wangu, Nawapongeza sana kwa kazi nzuri wanazozifanya manispaa ya Kinondoni, hasa mnavyoona maboresho yote haya tunayoyafanya ni kwa sababu wao wanapokea machangamoto yanayotoka katika mitaa yetu na kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunapata miundombinu mizuri, kituo cha afya, kwa sababu wao wanakaa na kupitisha na vikao vyao vya kina. Na hata hivyo niwashukuru madiwani wa viti maalum kwa kazi wanazozifanya. Siku zote wanakuwa wakiwaza maendeleo ya wananchi wao, maendeleo ya kina mama duniani, na hakika siku zote wamekuwa wakituheshimisha sisi kina mama tuliokuwa katika mitaa kuhakikisha changamoto zetu wanazipokea kwa haraka na kuzifanyia kazi, na kama hivi mnavyoona tunazidi kupiga hatua, vile ambavyo havipo leo vipo na vinaonekana katika jamii. Asanteni.